بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa tunaendelea na majalisi zetu zinazozungumzia albid'a fi din. Kwenye darasa yetu ya jana tulisoma kaida mbili. Kaida ya kwanza ilikuwa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan, ambayo ni maneno ya sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini pia tukafafanua au tukaifafanua kaida hiyo kwa maelezo ya al-Imam Imam Dari al-Hijra Imam Malik rahimahullahu ta'ala, pale aliposema man ibtada'a bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallama khana ar-risala. Yoyote mwenye kuzua bid'a yoyote akaiona kwamba bid'a hiyo ni nzuri, basi atakuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefanya khiana katika risala. Nayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimeitimiza kwenu nyinyi neema yangu, au nimeitimiza juu yenu neema yangu, na nimeuridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Kisha akasema, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, basi lile ambalo halikuwa dini katika wakati huo haliwezi hivi leo kuwa ni dini. Tukafafanua tulivyofafanua, kisha tukaingia katika kaida ya pili, kullu ibadatin mutlaqa thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'ammin fala yajuzu taqyiduha bizamanin mu'ayyan au makanin mu'ayyan au sifatin mu'ayyana au bisababin mu'ayyan au adadin mu'ayyan بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه. Kwa haitafaa kuifunga ibada hiyo kwa wakati maalum au mahali maalum au idadi maalum au sifa maalum au sababu maalum. Kwa sifa inaleta dhana kwamba huko kufunga au kufunga kwa aina hii Ndiyo makusudio ya sheria, pasi na kufahamisha dalili al-am juu yake. Tukapiga na mifano, tukasema kuna baadhi ya athar na baadhi ya aqwali za ahlul ilmi na mifano wanaoipiga ndio takiwa ichukuliwe iwekwe hapa. Hapo ndio itakuwa tumeitendea haki mifano hiyo. Mfano, nataja kisa cha Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wakati alipowakuta watu wamekusanyika msikitini na mawe yao wakimdhukuru Allah kwa pamoja, yeye akawapinga. Sasa ili tutoe kuwa Abdullah bin Mas'ud amepinga dhikri, ni lazima tukubali kaida hii kwamba hawa walichukua ibada ambayo ni mutlaka wakaifunga kwa namna fulani, kiasi ambacho mwenye kuwatazama ataona kana kwamba sheria imekusudia hivi ilipoamrishwa wafanye dhikri, basi waliamrishwa wafanye kwa mtindo huu, kitendo ambacho hakikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakataza kwa hilo. Kwa hiyo huo ni mfano wa kila jambo linalo jambo ambalo liko katika sheria, tumeamrishwa tulifanye, lakini sisi tukaliwekea namna na mitindo ambayo sheria haikutuambia. Jambo kama hilo halitafaa na litaingia katika mafungu ya bid'a kwa kaida hii. Sasa leo nitazungumzia jambo kubwa wanalolidai baadhi ya ndugu zetu katika kuziasisi na kuziendeleza baadhi ya bid'a, lakini pia tutazitazama kupitia kaida hii, nalo ni jambo la alfarah wassururu birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa mahabbatuhu wa ta'dhimuhu, jambo la kufurahika na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumuadhimisha. Suala la kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na suala la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na suala la kumuadhimisha yeye sallallahu alayhi wasallam ni dinun nataqarrabu biha au qurbatun, hizi ni qurbat nataqarrabu biha ila maulana jalla wa ala, nataqarrabu biha ila almaula jalla wa ala. Hizi ni ibadati na ni taa, ni mambo ya ibada, tena ibada kubwa kwa kiasi ambacho ikikosekana kwa mtu katika moyo wake, ikawa hana chembe ya mahaba na taadhim na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kadhalika hamfurahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine anachukia ujio wake na risala yake, sisi hatuna shaka juu ya kwamba huyu mwenye tabia hii ni kafir. Sisi ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun ambao tunafuata madhhabi ya salaf, madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, tunaamini kwamba yoyote asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo ni kafir, na yule ambaye hamuadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala adhimishi sunna zake na mafunzo yake kwamba huyo ni kafir. Kadhalika yule ambaye hafurahiki na ujio wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala yake, huyo atakuwa ni munafiki, anamchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ndio tunaloliamini. Kwa yoyote atakayemtuhumu mtu kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amemtuhumu kwa jambo zito la kufuru.
Kwa hiyo madai haya yanahitaji kuthibitishwa kwa adilla za kisheria. Kwa nini wewe unasema maneno haya kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa lipi? Una vigezo gani? Kama huna vigezo vya kumfanya kuthibitisha kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu kwamba umezungumza maneno ya uzushi mkubwa. Faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina. Aliyefanya hivyo atakuwa amejibebea buht. Faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina, fanya uzushi mkubwa kabisa na madhambi yaliyo wazi kabisa. Lakini imekuwa ni lugha nyepesi rahisi katika ndimi za watu, hasa pale tunapokuwa tumetofautiana katika baadhi ya mambo. Jambo mtu amelikuta jambo fulani au amezoea tangu zamani jambo fulani kwamba watu walifanya, wala hana dalili nalo, pengine ana shubuhati tu, akazing'ang'ania shubuhati hizo akaona kwamba ni dalili, au vile alivyolelewa pengine hata dalili hana, lakini kasikia sikia tu watu wasema fulani kasema, fulani kasema, lakini ukimwambia alete adilla za kisheria katika hilo hana. Kwa hiyo anawatuhumu watu kadhiban wazura. Kwa hiyo suala hii ni nukta ya kwanza muhimu, suala la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuadhimisha na kufurahika naye, kumfurahikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na wala sio mambo ya ada, kama vile mtu kufurahika kwa kupata mtoto, kwamba ile si ibada, ni jambo la kiada tu. Allah amekuruzuku, amekupa mtoto, amekupa watoto, wafurahi mwenyewe. Ile ni furaha ya kikawaida ya kibinadamu, wafurahika. Ukimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyokupa, utapata thawabu kwa ile shukurani yako kwake. Lakini haiitwi kwamba kule kufurahika kwa kupata wewe mtoto basi ni ibada, la, ni jambo la kawaida tu la kiada. Au umepata jambo fulani katika mambo ya kilimwengu, Allah amekukunjulia katika riziki, pengine umepata kazi baada ya kuwa huna, umefanikiwa katika biashara yako, umefanikiwa katika masomo yako, umepata kadha wa kadha, au umeondokewa na jambo kadha wa kadha katika mambo mabaya yanayokusumbua, ukafurahi. Ile ni furaha ya kawaida ya kibinadamu, haifungamani na ibada. Lakini kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada na sio ada. Anayekwambia hii ni ada, basi ujue huyo anataka kuipindisha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Si ada, ni ibada, na ni wajibu kwa kila Muislamu anayemwamini Allah na siku ya mwisho ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam na amuadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wake na kwa vitendo vyake na kauli zake. Kauli yoyote utakayotoa ya kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufrun wa ridda, ni kukufuru ukatoa kauli ya kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yule atakayempatikania mambo atakayokuwa ndani yake, yakiwa ndani yake yeye, basi atakuwa amepata ile ladha ya iman. Ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake. Kwa hiyo ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake, au kuliko nafsi yake. Wanapenda zaidi, anapendeza zaidi kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake. Ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, kuliko mzazi wake. Hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, kuliko mzazi wake na mtoto wake na watu wote. Na siku moja Umar radhiallahu ta'ala anhuma alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Hakika mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Umar, bado ewe Umar, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko nafsi yako. Akamwambia tena, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe zaidi kuliko nafsi yangu, kuliko kila kitu na kuliko nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa sawa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye ithar ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nafsi zetu, tumpende yeye kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu, kuliko tunavyowapenda watoto wetu, kuliko tunavyokipenda kila kitu. Mahaba ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kumpenda Allah kisha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitu ambavyo vinashika na nafasi ya kwanza kwa Uislamu, ni ibada. Sasa basi, kama ni ibada mambo haya, kuna moja ya mambo mawili. Kwanza tuache hawa ambao wanatutuhumu mathalan, wakasema kwanza wakatuita hawa mawahabi, na hawa mawahabi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wana vigezo vyao. Sisi tuache na mambo yao, sisi turudi katika adila za kisheria na kujadili yale ambayo wale wameyasimamia. Je, hayo ni katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni mambo tu watu wameamua kuyabuni ili wawatweze watu wengine? Sasa tulisema kwamba leo tutaangalia biidhnillahi alkarim kuhusiana na jambo hili kupitia hasa kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya. Al-Mawsu'a Al-Yusufiyya ni ya bwana mmoja mwenye asili ya Sham huko akiitwa Sheikh Yusuf Khattari Muhammad. Yusuf Khattari Muhammad mwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati as-Sufiyya. Humu ndani ameeleza mambo mengi yale yote ambayo au asilimia kubwa ya mambo ambayo sisi tunayazungumza na kuyaona kwamba hayako sawa, kwamba hili ni bid'a au hili ni katika shirki. Yeye ameyataja mambo hayo na kuyatetea, kuonyesha kwamba mambo haya yanafaa, na akataja na baadhi ya vitu vinavyoonekana kuwa ni dalili kwake dhidi yetu sisi, kwamba hizi ni dalili zake dhidi yetu sisi. Kwa hiyo ni silaha anawapa jamaa zake masufi asufia. Kwa hiyo sufi yeyote kama ni talibu ilmi, ustadhi kwa mahali fulani, mwalimu, shekhe kwenye mji fulani, basi atumie kitabu hiki, kitamsaidia katika kutoa adila ya kuyatetea hayo mambo kwamba yafaa. Na kweli chatumika hiki kitabu, kwa sababu tutasikia katika baadhi ya madaris hapa Tanga na maahidi za kisufi chasomeshwa hiki kitabu, kimesomeshwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, wanasomeshana na wakiambia, bwana, ukikisoma kitabu hiki ukazijua dalili zake zilizomo humu, Wahabi hawezi kukuchezea. Kwa hiyo wao wanakitumia kitabu hiki, wanakisomesha katika baadhi ya maahidi zao, wasomesha wanafunzi wao dalili zao wao masufi ili wajitetee. Bali siku moja nilipata makta ya sauti ya mmoja katika watetezi wa bid'a, Bwana Ustadhi Muhammad Eid Abu Eid, alipokuwa akizungumzia kuhusiana na swala la Maulid, alikitumia hiki kitabu na anaonekana alikuwa yuko nacho, akawa anawaonyesha watu kwamba kitabu hiki akakisifia sana, lakini yeye akawa anazungumza kwamba mtu huyu ni Myemen, shekhe kutoka Yemen. Nadhani kidogo ndio kapitwa, huyu si Myemen, tunafahamu huyu ni Msham, mtu kutoka Sham huko. Hoja haiko kwamba atoka Shamu, atoka Yaman, atoka Hijazi, atoka Iraqi, atoka Masri, la, si hujja. Lakini yeye tu kama alipitwa kwa kila mara akariri hivi, na akawa anawataka mawahabi nao kama wana uwezo watunge jibuku kubwa kama hili la kumradi huyu, manake ameandika kitabu kubwa namna hii. Sasa wao kama wanao uwezo basi nao waandike kitabu kubwa kama hili katika kuwaradi. Nadhani ni mambo tu ya kufuatilia. Kama akiwa amefuatilia ataona namna Ahlus Sunna wal Jamaa walivyokuwa na nashati ya kuandika. Vimeandikwa vitabu vikubwa kuliko hiki. Hapa kakusanya mambo mengi humu kwenye kitabu hiki, maudhui tofauti tofauti kazitaja kwenye kitabu kimoja, nadhani takriban maudhui 20 si 20, karibu maudhui 30 na kazitaja kwenye kitabu hiki kimoja. Ndio maana kitabu limekuwa kubwa, lakini wenzake waandika kitabu kikubwa zaidi kuliko hiki. Tazungumzia maudhui moja tu, na vipo tutakuonyesha pia vipo kwamba hili kitabu hili limeandikwa kwa sababu kuzungumzia bid'a ya maulidi tu, hakuna kitu kingine kikubwa kuliko hiki. Sasa sisi hatushindani kwa ukubwa wa vitabu kwamba hiki kikubwa sana, hiki kidogo. Yanayoangaliwa ni yale yaliyomo ndani yake katika dalili. Je, uliyotaja yana mashiko, dalili za sawasawa au la? Alhasil, nataka kusema kwamba hiki kitabu kimeenea na kiko mikononi mwao, na wao unapoona wanatatiza tatiza sana, basi ujue maegemeo yao ni kwenye kitabu hiki. Pamoja na kwamba mwenye kitabu hiki mengi katika anayoyazungumza na yeye pia kanakili, tena mara nyingine wala hasemi kachukua wapi, lakini sisi tunajua kwamba haya kayachukua mahali fulani bila kusema, na hii inakuwa si katika usawa sawa katika mambo ya kielimu. Hizi zinaitwa ni khianat ilmiya, khiana katika elimu, au wengine wanaita sariqa. Wachukua maneno ya mtu, wachukua weka kwako kwenye kitabu chako, kana kwamba ni maneno yako wewe, kumbe ni maneno ya mtu mwingine. Sasa ilikuwa haki ni kuyanasibisha maneno kwa mwenyewe, hiyo ndio sawa sawa. Huyu bwana hasa katika mlango huu unaozungumzia al-Maulid, kaika namba 4 al-Maulid, kaandika hivi kuanzia ukurasa wa 135. Maneno mengi aliyoyanukuu hapa ameyanukuu kutoka kwenye kitabu Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya cha Muhammad Alawi al-Maliki. Muhammad Alawi al-Maliki ambaye ni sufi mmoja mkubwa, alikuwa yuko Makka. Muhammad Alawi al-Maliki. Sasa nataka tupitie baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo hayo ni suala la kufurahika, kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonyesha kwamba ni jambo lenye faida, na wao hivi wanavyofanya kile inapofika katika masiku haya ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, wakapiga ngoma, wakacheza, wakaimba, wakafurahika, wakarukaruka, kuonyesha kwamba wanafurahika kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo wanaasili nalo, si jambo la kuzuazua, na ni jambo litawasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ushahidi wa kwamba jambo hili litawasaidia, katika ukurasa wa 136 anasema innal ihtifala bil maulid an-nabawi, innal ihtifala bil maulid an-nabawi ash-sharif ta'birun 'anil farah was-sururi bil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hakika kusanyika kwa ajili ya mazazi ya mtume mtukufu ni kuelezea furaha kumfurahikia mtume al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Waqad intafa'a bihi al-kafiru bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika amenufaika na hilo, amenufaika kwa hilo kafiri ha? Kwa sababu yake sallallahu alayhi wasallam. Faqad jaa, kwa sababu imekuja, annahu yukhaffafu an Abi Lahab, kwamba hufanyiwa takhfifu Abu Lahab. Huyu Abu Lahab huyu ambaye imekuja Qur'ani sura nzima, Suratul Masadi ikimsema vibaya, tabbat yada abi lahabi wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na ameangamia yeye pia. Qur'ani imeeleza wazi kabisa kwamba ameangamia. Huyu Abu Lahabi huyu ambaye ameambiwa kwamba ameangamia, wanasema kwamba amenufaika kwa sababu ya hilo la kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu imekuja kwamba yeye anafanyiwa takhfifu. Abu Lahabi anafanyiwa takhfifu kila siku ya Jumatatu bisababi itqihi lithuwaibata jariyatihi, kwa sababu ya kuacha kwake huru, kumwacha kwake huru Thuwaiba ambaye ni mjakazi wake. Bisababi itqihi, kwa sababu ya kumwacha kwake huru lithuwaibata jariyatihi, Thuwaiba mjakazi wake. Lamma basharatuhu biwiladati almustafa sallallahu alayhi wasallama, wakati alipompa bishara yeye ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaweka namba mbili pale, akataja hapa chini kwamba hadithi akhrajahu al-Bukhari, akataja na juzuu na ukurasa, kisha pia wasuhaili fi ar-Rawd, yani Rawd al-Unf, alafu wa Fath al-Bari. Angalia hivi vitabu katika azwi wana dhaifu kubwa sana, dhaifu kubwa sana katika azwi. Nasallallahu alaihi wasallam. Tuache haya. وقال أسمى وقال إمام القراء الحافظ شمس الدين ابن الجزري، نعم سمى إمام ومقراء الحافظ شمس الدين ابن الجزري رحمه الله تعالى في كتابه عرف التعريف بالمولد الشريف. أنا أمسمى نين قد رؤي أبو لهب بعد موته في النوم، alionekana aliotwa Abu Lahabi baada kufa kwake usingizini. Faqila lahu ma haluk, akaulizwa akaambiwa ni ipi hali yako? Faqala fi nnari, akasema mimi niko katika moto. Illa annahu yukhaffafu anni, isipokuwa kwamba mambo yalivyo ninafanywa takhfifu mimi kila lailati ithnain, kila usiku wa Jumatatu, bi'itaqi Thuwaibata, kwa sababu ya kule kumwacha huru kwangu Thuwaiba, indama basharatni biwiladati nabii sallallahu alaihi wasallama, wakati aliponipa bishara mimi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa biirdaiha lahu, na kwa sababu ya kumnyonyesha yeye Thuwaiba, kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faidha kana, sasa nasema faidha kana Abu Lahab al-kafir, akiwa huyu Abu Lahab mkafiri, alladhi nazala alquranu bidhambi, ambayo imeshuka Qur'ani kwa kumsema vibaya, kumtaya, ndio yukhaffafu anhu aladhabu kulla lailati ithnain, kukhafifishiwa yeye adhabu kila usiku wa Jumatatu, bisababi farahihi bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kufurahika kwake na kuzaliwa mtume au mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama halu almuslimi almuwahhidi min ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, basi ni ipi hali ya muislamu wa umma wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi surra bimaulidihi, ambaye amefurahishwa kwa sababu ya kuzaliwa kwake, kwa sababu ya mazazi yake. Wayabdhulu ma tasil ilayhi qudratuhu, na anatoa kile ambacho kinafikia uwezo wake, fi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, katika kumpenda kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu sayakunu lahu ajrun adhim inda Allahi azza wa jalla, hakika yeye atakuwa ana yeye ujira mkubwa mbele za Allah azza wa jalla. ويقول في ذلك الحافظ شمس الدين محمد بن ناصر الدين الدمشقي، na anasema kuhusu hilo الحافظ شمس الدين محمد بن ناصر بن ابن ناصر الدين الدمشقي، إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا، فما ظن بالعبد الذي كان عمره Bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Akataja maneno haya ya Shamsuddin al-Hafidh Shamsuddin Muhammad ibn Nasir ad-Din ad-Dimashqi, anasema idha kana hadha kafiran, atakapokuwa huyu ni kafiri, jaa dhammuhu, ni kafiri ambaye kumekuja kusemwa kwake vibaya, bitabbat yadahu, kwa tabbat yada abi lahab wa tab, imesemwa vibaya kwamba fil jahimi mukhallada, kwamba atakuwa katika jahim, katika moto wa jahim, hali ya kuwekwa milele. Ata annahu fi yawmi al-ithnain daima, imekuja kwamba yeye fi yawmi al-ithnain daima, katika siku ya Jumatatu daiman, yukhaffafu anhu, anafanywa takhfifu yeye, lisururi bi Ahmada, kwa sababu ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama dhannu bil abdi alladhi, basi ni ipi dhana kwa mja ambaye kana umruhu, umekuwa umri wake, bi Ahmada, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masruran, ni mwenye kumfurahikia umri wake wote amfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mata muwahida, na akafa hali ya kuwa ni mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Akaendelea aliendelea nayo, wa innahu sallallahu alaihi wasallam kana yu'azzimu yawma maulidi. Hili tutaliangalia baada ya maelezo kuhusiana na nukta hii. Je, haya aliyoyasema sahib al-Mawsu'ati al-Yusufiyya yana ukweli gani? Ni kweli Abu Lahabi atapunguziwa adhabu siku ya Kiyama wakati atakapokuwa motoni, au anapunguziwa adhabu mpaka hivi sasa, tangu wakati ule mpaka sasa mpaka Kiyama, kwa sababu ya hayo yaliyotajwa? Je, ni kweli Abu Lahabi alipewa bishara na Thuwaiba juu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Je, ni kweli Abu Lahabi alimwacha huru Thuwaiba kwa sababu ya kumpa bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utasemaje kwamba hapana, na tumeambiwa kwenye Sahihu al-Bukhari maneno haya yapo? Kitu cha msingi ni kurudi katika Sahihu al-Bukhari na kuyatazama maneno haya. Je, ni kama walivyosema mabwana hawa? Kwanza maneno haya ameyanukuu neno kwa neno kutoka kwenye kitabu Ad-Dhakhair al-Muhammadiyya cha Muhammad Alawi al-Maliki kwenye ukurasa wa 267, lakini hakusema chochote, kama vile maneno yake kaandika yeye, kumbe yeye kayanukuu kutoka kwenye Ad-Dhakhair al-Muhammadiyya ya Muhammad Alawi al-Maliki ukurasa wa 267. Maneno hayo yapo, na wengi wanafanya namna hiyo, mtindo wao. Tuangalie suala kwamba Abu Lahabi al-kafir al-ladud al-anid, ni kweli Abu Lahabi amenufaika, na hilo limekuja katika Sahihu al-Bukhari, kwa sababu eti alimwacha huru Thuwaiba, kwa hiyo kila Jumatatu afanywa takhfifu ya adhabu. Jawabu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, hakuna katika Sahihu al-Bukhari, hakuna katika Sahihu al-Bukhari kwamba Abu Lahabi anapunguziwa adhabu, anafanywa takhfifu ya adhabu kila Jumatatu. Hiyo ni nukta ya kwanza iweke, na wengi nyinyi mnayo Sahihu al-Bukhari, mtakwenda kuirejea, mtakwenda kuangalia, alafu mtakuja kunionyesha kwamba mbona ulisema hakuna na hii hapa ipo. Na tusema hakuna kwamba Abu Lahabi apunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Katika Sahih Bukhari hilo halipo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wala hakuna kwamba Abu Lahabi alimuacha huru Thuwaiba kwa sababu Alimpa bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo katika Sahihu al-Bukhari pia halipo. Narudia tena, yafungeni maneno vizuri alafu mkaangalie, nitawatajia namba ya hadithi. Pia hakuna ndani ya Sahihu al-Bukhari kwamba Abu Lahabi alimuacha huru Thuwaiba kwa sababu alimpa bishara Abu Lahabi, kwa sababu Thuwaiba alimpa bishara habari njema Abu Lahabi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hakuna, ina maana itakuwa amemzulia al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Katika Sahihu al-Bukhari kitabu nikah, katika mlango unaosema babun wa ummahatukum allati arda'anakum, hadithi nambari 1015. Kaangalia hadithi nambari 1015. Al-Imam al-Bukhari ameitaja hadithi akasema, hadathana al-Hakam ibn Nafi' qala akhbarana Shu'aib عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته. أسمى متسمولية سيسي الحكم بن نافع amesema ametuelezea Shuaib kutoka kwa Zuhairi, kutoka kwa Zuhri, amesema Zuhri amenisimulia, amenipa habari mimi Urwa ibn Zubair kwamba Zainab binti wa Abu Salama amemwelezea anna Umma Habibata binta Abi Sufyana radhiyallahu anha akhbaratha, alimpa habari annaha qalat, kwamba yeye Ummu Habiba binti Abi Sufyan alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inkih ukhti binta Abi Sufyan, muoe dada yangu mdogo wangu mtoto wa Abu Sufyan. Faqala awatuhibbina dhalik, akamwambia je, walipenda hilo? Awatuhibbina dhaliki, je walipenda hilo? Faqultu na'am, akasema ndiyo. Akaeleza hadithi mpaka akasema Mtume swalla sallam akakataa, akasema lau kwamba yeye si mtoto wangu wa kumlea, lau annaha lam takun rabibati fi hijri, kwa sababu Mtume swalla sallam akamuoa Ummu Salama. Sasa vipi atamuoa bintu Ummi Salama? Manake aliambiwa sisi tumesikia kwamba wewe unataka kumuoa binti wa Ummu Salama. Akasema lau kwamba asingekuwa yeye ni mtoto wangu wa kumlea mimi, ma halat li, asingekuwa halal kwangu, innaha labnatu akhi min arradha'a, kwa sababu yeye binti wa Abu Salama ni mtoto wa ndugu yangu katika kunyonya. Ardha'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, ameninyonyesha mimi na Abu Salama Thuwaiba, Thuwaibatul Aslamia. Fala ta'ridanna alayya banatikunna wala akhawatikum, kwa msinidhihirishie mimi juu yangu watoto wenu wa kike wala dada zenu. Sasa maneno hadithi marufuu imeishia hapo, hadithun marfu'un mawsulun imeishia hapo. Kisha anasema Bukhari, qala Urwa, hadithi mursal sasa hivi. Amesema Urwa, kwanza kuna ni muallaq, alafu kuna irsali. Anasema wa Thuwaibatu, Urwa asema hivyo, maulatun li Abi Lahab, Thuwaiba alikuwa ni huri wa Abu Lahab, kwa sababu alikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab, kisha Abu Lahab akamwacha huru. Anasema kana Abu Lahab a'taqaha, alikuwa Abu Lahab amemwacha huru. Kasema hivyo tu, Abu Lahab alimwacha huru. Alafu fa ardha'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akawa amemnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Abu Lahab alimwacha huru, alafu Thuwaiba alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma mata Abu Lahab, wakati alipofariki Abu Lahab, uriyahu ba'dhu ahlihi bisharri hiba, walioteshwa baadhi ya jamaa zake akiwa katika hali mbaya, hali ngumu. Qala lahu madha laqit, walimuota usingizini, akamuuliza Abu Lahab usingizini, Kuna mtu aliota katika jamaa zake usingizini. Urwa asema hivyo. Kuna mtu katika jamaa zake Abu Lahabi aliota usingizini, akamuuliza Abu Lahabi, umekuta nini? Qala Abu Lahab, akasema Abu Lahabi, lam alqa ba'dakum, sikukutana baada yenu nyinyi na kitu chochote cha kheri, yani ghaira anni suqitu min hadhihi bi'itaqati Thuwaibata, isipokuwa mimi nimenyweshelezwa kupitia hii, akaonyesha dole gumba lake, nimenyweshelezwa maji kupitia hiki kidole kwa sababu ya mimi kumwacha huru Thuwaiba. Kweni makini. Kwanza ni maneno mursal ya Urwa, lakini katika aliyoyasema hakusema kwamba Thuwaiba alikwenda kumpa bishara Abu Lahabi, na kwa sababu ya bishara hiyo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahabi akamwacha huru. Hakusema hivyo. Wala pia Urwa pamoja na hadithi yake mursal hakusema kwamba mimi kila Jumatatu nanyweshelezwa au nafanywa takhfifu ya adhabu kwa sababu nilimwacha huru Thuwaiba. Hakuna masala kwamba kila Jumatatu mimi nafanywa takhfifu ya adhabu, bali anasema mimi sijakutana na lolote la kheri, ghaira anni suqitu min hadhihi bi'itaqati Thuwaiba. Maneno yako namna hiyo. Hili ndio lafzi ambayo liko kwa Bukhari. Haya, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba haijathibiti kwa njia iliyo sahihi kwamba eti Abu Lahabi alifurahika furaha ile ambayo inaweza kumpa mtu salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba alifurahika kwa sababu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi haikusema hivyo, wala haikusema hadithi kwamba Thuwaiba ndiye aliyempa bishara kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hadithi haikusema hivyo. Yani kama maneno haya yapo labda ya kwenye Barzanji au ya kwenye vitabu vingine, lakini si sahihi Bukhari. Tukasema katika Sahihi Bukhari, kwenye Sahihi Bukhari hakuna maneno haya, na hadithi ziko kwamba kuachwa huru kwa Thuwaiba, Abu Lahabi amemwacha huru Thuwaiba. Sababu ni nini? Sababu Thuwaiba alimletea habari za furaha, habari za bishara kwamba akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kwa sababu hiyo alipata furaha, furaha yake iliyompelekea amwache huru Thuwaiba. Na kwa sababu hiyo ya kwamba alimuacha huru Thuwaiba kwa sababu ndiye aliyempa bishara ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alifurahika na hilo, likamnufaisha hilo la kufurahika na kumwacha huru Thuwaiba kwa sababu ya bishara yake, na yeye akanufaika, ikawa kila Jumatatu anafanywa takhfifu ya adhabu. Maneno hayo hayamo katika Sahihu al-Bukhari, hayamo. Sasa kwa nini kuwazulia watu uongo? Kwa nini kuwazulia watu uongo? Pengine hizo Sahihi Bukhari za Kiwahabi, leteni zile zenu. Si Mtume صلى الله عليه وسلم pia aliwaambia Mayahudi, qul fa'tu bit-taurah fatluha in kuntum sadiqin, waambie leteni Taurati, ambao leteni Taurati muisome kama nyinyi ni wa kweli. Kwa pengine hivi vitabu vya Kiwahabi vimechapishwa Saudia, vyaondoshwa maneno, kuna maneno yafutwa, kuna maneno yaongezwa. Tunataka vile vilivyochapishwa India, Yemen, Sudani, Misri, Lebanoni, vile mnavyokubali nyinyi. Alafu tuone Sahih Bukhari yasemaje, yasema maneno haya. Jawabu ni kwamba neno hili halipo au maneno haya halipo na wala hawezi kulipata. Lakini sasa kuna tabia, kwa sababu watu wanapokuwa na hii tabia si nzuri, watakiwa nyinyi muifute katika safari zenu za kusoma. Msisikie, msibebe kila mnachokisikia tu maneno ya hewani. Kila kitu unataka kukizungumza kihakikishe kilivyo. Watakiwa wewe mwenyewe utafiti uhakikishe vilivyo, usichukue tu maneno ya kuambiwa kwamba wasikia watu mitandaoni wasema, makhatibu kwenye mimbari wazungumza, kwenye maredio, kwenye magazeti, kwenye matelevision na wapi na wapi.
Watu wazungumza, wanaeneza, wanarithishana maneno fulani, na wewe wapanda juu ya mimbari kwa sababu ulimsikia shekhe fulani kwenye redio ukasema, basi nawe wasema vile vile. La, haifai kwa talibu ilmi. Hii si maslaki ya ilmu. Rejea kwenye vitabu, angalia maneno yako vipi, matamko yake ya vipi, kwa sababu hawa wana tabia ya kurithishana uongo, ndio madhara yake. Sasa utakuta shekhe amesimama kavaa joho zuri kweli kweli na kilemba chake na shala lake mwaruma kauweka hapa, anazungumza ajiamini kabisa kwamba idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil-abdi alladhi kana umruhu bi ahmad masruran wa mata muwahhida. Sallu ala Taha. Allahumma salli ala. Kasema shekhe mkubwa na kilemba nini bwana, nyinyi mawahabi bwana. Sahihu al-Bukhari. Sasa hebu mletee Sahihi Bukhari, mlango gani? Hadithi gani? Hadithi hayasemaje? Hawezi kupata jawabu. Tuonyeshe mahali ambapo kwamba Thuwaiba alimpa bishara Abu Lahabi. Hadithi yasema kwamba alimpa bishara Abu Lahabi kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abu Lahabi akafurahika, akafurahi kweli kweli, furaha iliyompelekea sasa amwache huru Thuwaiba. Furaha hii sasa ikaleta natija na manfaa, kama anavyosema mwenye Al-Mawsu'at al-Yusufiyya, yeye anasema waqad intafa'a bihi al-kafir bihi sallallahu alaihi wasallam, faqad jaa annahu yukhaffafu an Abi Lahab kulla yawm ithnain بسبب عتقه لثويبة جاريته لما بشرته بولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Umetoa wapi? Anna lak hadha alkalam, maneno haya umeyatoa wapi? Lakini yeye kanukuu kutoka kwa mtu aliyenukuu, basi mtu kapanga panga maneno yake na yeye akabeba bila kuhakiki katika Sahih Bukhari maneno hayo yakoje na yasemaje. Sasa katika Sahih Bukhari hiko kitu hakipo. Ukiangalia maneno tukitenda katika kuyachambua kielimu, ukirudi tena maneno, ukiyatazama maneno ya Urwa, Urwa si sahaba, Urwa ni tabi'i. Na sisi tusoma katika ilmu za mustalahul hadithi kama anavyosema al-Hafidh al-Iraqi, marfu'u at-tabi'i 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabir. Marfu'u at-tabi'i 'ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabir. Marfu'u ya tabi'i, tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au akilizungumzia tukio lilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hakuweko, hajazaliwa, hiyo ni mursal. Bali baadhi ya wanawachuoni hawasemi mursali tu, wanasema tumwangalie tabi'i mwenyewe, je, ni katika ni tabi'un kabir? Kama akiwa tabi'un kabir, yani jullu mashaikhihi min as-sahaba, aktharu mashaikhihi min as-sahaba, wengi katika mashaikh zake ni masahaba, tutaita mursal. Lakini akiwa nusu kwa nusu, pengine amepokea kutoka kwa masahaba na baadhi ya mashaikh wake wengine ni tabi'in, au wengi katika mashaikh zake ni tabi'in, si tena mursal, itaitwa mu'dhal, kwa sababu kuanguka wawili na zaidi ala tawali kuna kuwa na nguvu zaidi kuliko kuwa ni mmoja. Sasa maneno ya Urwa ni mursal, lakini maneno haya ukiyatazama dhahiri yake ni kwamba kule kuacha huru kwa Abu Lahabi kumwacha huru Thuwaiba kulipatikana kabla ya kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio dhahiri ya maneno, si ndio hivyo? Kwa sababu amekuja tu kuleta bishara kwa Abu Lahabi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa, kwamba mtoto ndugu yako Abdullahi, kwa sababu Abu Lahabi na Abdullahi ni ndugu baba mmoja. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Lahabi ni ndugu baba mmoja. Abdullah ashafariki, sio? Sasa alipewa habari Abu Lahabi kwamba ndugu yako mkewe kajifungua.
Bibi Amina amejifungua. Habari ile ikamfurahisha kweli kweli. Baada ya kufurahi vile akamwacha huru. Ina maana Thuwaiba aliachwa huru na Abu Lahabi kabla hajamnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maneno yako namna hiyo. Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari alipokuwa akitaja habari hii akasema, walladhi fi siyari yukhalifuhu, na lile ambalo lipo katika vitabu vya sira linapingana na hilo. Wa huwa anna Aba Lahab, nalo hilo lilikuwepo katika vitabu vya sira ni kwamba Abu Lahabi a'taqaha qabla alhijra, alimwacha huru Thuwaiba kabla ya hijra, sio wakati alipozaliwa, kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika, asema wadhālika ba'da al-irda'i bidahrin tawil, na hilo ni baada ya kunyonyesha kwa muda mrefu. Kwa maneno ya Urwa kwanza yenyewe pamoja ni mursal, na mursal ni dhaifu, sio yanapingana na uhalisia. Abu Lahabi hakumwacha huru Thuwaiba wakati alipozaliwa Mtume swalla salam, si habari za kweli. Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari anasema, walladhi fi siyari yukhalifuhu wa huwa anna Aba Lahab a'taqaha qabla al-hijrati wa dhalika ba'da al-irda'i bidahrin tawil. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tayib, tukiendelea lengo la kukamilisha maudhui hii, maudhui ni adhim, na kwa muda mrefu ahlul ahwa wal bid'a arbab al mawalid huwa wanaitumia kama ni hujja kwao, wanawahifadhisha watoto wao na mashehe wao wenyewe wakihifadhi maneno hayo, wakisimama wakizungumza kwa jazba kubwa kuonyesha kwamba wanachokifanya ni sahihi. Kama ikiwa kafiri kama Abu Lahabi ambaye imekuja nasi ya Qur'ani kwamba ameangamia, tena siyo yeye tu, wa mraatuhu, na mkewe Ummu Jamil hamalat al-hatab, hali yakuni mwenye kubeba kuni, wote wameangamia. Vipi mtu kama huyu awe amenufaika kwa furaha ndogo tu aliyoonyesha siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanywa takhfifu ya adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba alikuwa katika hali ngumu. Basi vipi kwa mtu ambaye ni Muislamu anayemfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa mali yake na juhudi zake na nguvu zake, bali hata na heshima yake na murua wake, ili tu amfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufurahika siku ya mazazi yake. Vipi huyu asinufaike na jambo hili? Amedhihirisha furaha na mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanufaika kafiri bwana, aseuze Muislamu. Mwana wayungi hulewa, aseuze wa mwanadamu. Kiwa kafiri kanufaika, aliyekuwa Muislamu inakuwaje? Ni mbabi aula, sio? Kwa hiyo ni msemo wa Waswahili wanasema mwana wayungi hulewa, aseuze wa mwanadamu. Sasa ikiwa hili baya zaidi limekuwa zuri kwa hili, je, huyu Muislamu? Sasa ukisoma vitabu vya ilmu na ukihakiki zile ibara, kwa sababu usome ibara kwa kituo, kila ibara iweke mahali pake, itafakari, soma kutafakari, kila ibara isome utafakari, kila ibara hivyo, kila kipengele mpaka maneno yote yamekamilika. Itafakari, yatafakari yale maneno kwa kila upande wa elimu ambao Allah tabaraka wa taala amekupa na maarifa. Tafakari jambo hili. Pia taka msaada kwa kusoma vitabu vingine, wasome watu unaoyasoma pia yatafakari, huyu anayozungumza ni hujja au si hujja, kwa sababu hutaleta jipya wewe. Mambo mengi yamejaa kwenye vitabu vya ilmu na yamejaa kwenye majalisi za ilmu. Kwa hiyo kama hivi twasema, hii ni kama miftah kwako, ufunguo, bali mafatih. Wewe ukirudi kwenye vitabu sasa wapata muongozo wa kusoma, unaangalia vitabu tofauti tofauti. Kwa hiyo muongozo huu utakiwa uende nao. Tumeona haya tuliyaona baada ya kuhakiki zile ibara tu, tukaona kwamba hakuna maneno yanayosemwa na hawa jamaa arbabul mawalid kwamba eti Abu Lahabi Alimwacha huru Thuwaiba kwa sababu Thuwaiba alimpa bishara ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alifurahika kwa hilo akamwacha huru. Hilo halipo, na wala hakuna maneno katika hadithi kwamba yenye kuthibitisha kwamba eti Abu Lahabi kila Jumatatu anafanywa takhfifu. Maneno hayo pia hayapo. Lakini pia Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala atuthibitishia kwamba hata huyo Thuwaiba hakuachwa huru siku ile, aliachwa huru baadaye huko. Bali al-Imam Ibn Sa'd, sasa tukiendelea katika Tabaqatul Kubra, anaelezea na wengi tu katika wanawachuoni wanaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado akimuunga yasiluha wa huwa bimakka, alikuwa bado akimfanyia akimuunga na hali ya kuwa bado yuko Makka. Na Khadija alikuwa akimfanyia takrima, akimkirimu Thuwaiba, wa hiya yawmaidhin mamluka, na hali ya kuwa Thuwaiba katika siku hizo bado ni mamluka, hajaachwa huru. Bibi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfanyia ikramu Thuwaiba kwa sababu ndiye aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikramu ilikuwa akiifanya wakati huo bado ni mamluka. Na bali anasema Ibn Sa'di, Khadija radhiyallahu anha ummul mu'minin alimuomba Abu Lahabi amuuzie mtumwa wake Thuwaiba, niuzie mimi huyu. Talabat ila Abi Lahabi an tabta'aha minhu litu'tiqaha, alimtaka Abu Lahabi ili amnunue kwake ili amwache huru. Fa aba Abu Lahab, Abu Lahab akakataa, bado ni mtumwa, hawezi kuuza mtu muungwana, mtu muungwana hanunuliwi. Kwa hiyo Bibi Khadija alimuomba Abu Lahab, hapo kashakuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa na miaka mingapi? Amemuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25, miaka 25. Bibi Khadija amuomba Abu Lahab, niuzie mimi huyu Thuwaiba, mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, niuzie mimi. Yeye ataka kumnunua amwache huru. Fa aba Abu Lahab, Abu Lahab akakataa. Sasa aliachwa huru lini? Na alifariki Thuwaiba mwaka wa 7 Hijiria baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kutoka Khaibar. Jambo jingine la mwisho ambalo tunaweza kulimalizia kuhusiana na kisa hiki cha hawa watu wanaokitumia kisa hiki kwa uongo kama huu, fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. Watumia kisa hiki. Jambo la nne, tuchukulie kwamba habari ya Urwa ambayo hii ni mursal na mursal ni dhaifu, tujalie kwamba basi si mursal. Maana hawa wana tabia moja, ukiwapeleka katika elimu ya hadithi, kwa sababu kihakika sana hii, huo ndio uhakika ulivyo, wengi wao katika mambo ya ilmu ya hadithi na utafiti wa habari, wengi wao tulabu ilmi, mashaikh na katika ulama kwa wao, yani wana dhaifu kubwa sana, na anaweza kuzungumza jambo katika elimu ya hadithi, pengine ni jambo wanawachuoni wa hadithi wameafikiana, au ni jambo ambalo tulabu ilmi wanalifahamu, akazungumza ukastaajabu, huyu azungumza nini huyu, mbona anakwenda kinyume kabisa na kawaidi za elimu ya hadithi. Lakini wao hujiona wajua, kwa sababu wakimtegemea Al-Ghumari, wakimtegemea Sagafu na wengineo katika waandishi wao, ambao Sagafu si mtu wa kuhakiki ilmu, ni mtu anafanya sarika nyingi katika ilmu, na kitabu chake Tanaqudat al-Albani ni ushahidi utosha juu ya kwamba ni mtu khain katika ilmu ya hadithi. Na alhamdulillah baadhi ya watu wamemshughulikia, amejibiwa vizuri katika baadhi ya vitabu vyake na kudhihirishwa ile khiana yake. Sasa wengi wao ukiona azungumza jambo la hadithi, basi ujue kaiba kanukuu kutoka huko.
Lakini yeye mwenyewe kama yeye hana umahiri wa kutafiti habari wala ile misingi ya utafiti utakuta mtu hana. Kwa hiyo ndio maana akimbilia basi pia watasema hii dhaifu, basi hii pia watasema dhaifu, yani mtu anajihami kabisa, basi wao kila kitu dhaifu, kwa sababu nyinyi kila kitu kwenu sahihi, sio? Wa ahlu hadha ash-shani qassamu as-sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan. Al-Imam al-Hafidh al-Iraqi yasema maneno haya, wa ahlu hadha ash-shani qassamu as-sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan. فالأول المتصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد. ومgawa ahlu sunan, ahlu shani, wenye jambo hili watu wa hadithi, na hili min qurun jambo lipo. Sasa jambo hili halijathibiti kwa sababu hii ni katika marasili mursal, alafu ni amrun aqdiyun, ni jambo la kiitikadi. Kama ikiwa yafaa kutumia hadithu dhaifu, wanawachuoni wameshurutisha moja katika sharti kubwa, basi isiwe dhaifu yake ni shadid. Haya, hii dhaifu yake ni yasir, tujalie kwa sababu ni mursal, na ahlul ilmi katika mustalahul hadith wanajalia kwa mursal ni dhaifu yasir ambayo yanjabir. Lakini pia basi hiyo dhaifu iwe katika fadhailul a'mal, isiwe katika ahkam, isiwe katika mambo ya itikad. Sasa masala ya kwamba fulani kanufaika huko akhira au hakunufaika, hili ni jambo la ghaib, haliwezi kuthibitishwa kwa hadithi dhaifu, hata kama ikiwa dhaifu yake ni yasir. Kwa hiyo hili lifahamike. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala, lakini yeye amejibu kwa njia nyingine nzuri kabisa katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha hadithi hiyo 1000, hadithi nambari 1015. Wewe rejea kwenye Fathul Bari yako hadithi nambari 1015, itazame hadithi hiyo. Katika maneno aliyosema anasema wa ala taqdiri an yakuna mausulan, na twendapo juu ya kuwa juu ya kukadiria kuwa hadithi hiyo ni mausuli, si mursal, tujalie haya ni mausuli. Falladhi fi alkhabar, kile ambacho kimo katika habari hii, ru'ya manam, ni ndoto tu ya usingizini, fala hujjata fihi, hakuna hoja ndani yake. Walaalla alladhi raaha, na huenda akawa yule aliyeiota ndoto hiyo, lam yakun idhaka aslama ba'd, hakuwa amesilimu bado. Huyo aliota hiyo ndoto wakati huo huenda alikuwa hajasilimu. Fala yuhtaju bihi, basi hawezi kufanywa hujja. Fala yuhtaju bihi, basi haiwezi kufanywa hujja. Angalia maneno ya kielimu. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anakwenda kwa lugha ya iftirad kwamba haya basi nyinyi mmeshadidia kwamba sio mursal, lakini amesema qala Urwa. Urwa anaelezea habari kwa sababu baba yake mwenyewe Urwa bin Zubair, sio Urwa bin Zubair amemuoa mtoto wa Abu Bakr ambaye ni Asma bint Abi Bakr. Katika watoto waliozaliwa watoto wa Urwa wa kwanza ni nani? Kutoka kwa Asma, awwal maulud fi al-Islam baada al-hijra, man hu? Abdullah ibn Zubair. Alizaliwa mwaka gani? Wakati watu wenda, amezaliwa lini? Amezaliwa watu wameingia katika mji wa Madina. Kaka yake kazaliwa muda huo, yeye atazaliwa kazaliwa lini? Alizaliwa baadaye kabisa. Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Sasa asema, azungumzia jambo lilikuwa sio katika wakati wa hijra, azungumzia jambo lilikuwa huko kabla ya hijra, tena sio kabla ya hijra, kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazaliwa, sio kama kabla al-bi'tha, kabla wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Azungumzia Urwa. Bila shaka kuna mtu aliyemwambia, na tabi'in huwa wanapokea habari, wanapokezana wenyewe kwa wenyewe, na tabi'in si kama masahaba. Kwa hiyo ndio maana tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famursalun, hiyo ni mursal.
Sasa Al-Hafidh bin Hajar anasema tujalie kwamba hadithi hii sio mursal, ni mausul. Sasa tumtazame huyu, tuitazame hii habari yenyewe. Anasema falladhi fil khabar, lile ambalo liko ndani ya khabar, ru'ya manam, ni ndoto ya usingizini. Na katika vitu ambavyo si hujja ni ndoto. Huwezi kusema mimi nililala nikamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia soma maulidi makubwa, alafu kuja kwa watu waambie mimi bwana niliota usingizini kwamba nisome maulidi makubwa, nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo si hujja, sio hoja kabisa. Au mimi nimemuota baba yangu kila mara akija ananiambia umenisusa mwanangu, uje nifanyie khitma. Mara ukiwa hivyo uje nifanyie khitma. Umeona baba yako anakuja asikitika kabisa. Unaona basi itabidi nifanyie khitma kubwa kwa sababu nimemuota baba yangu. Dini haijengwi kwa ru'ya manam. Hizi ni ru'a, ndoto, adghafu ahlam, ndoto mchanganyiko hizi haziwezi kuwa hujja. Sasa Al-Hafidh bin Hajar pia amethibitishia hilo, falladhi fil khabari ru'ya manam fala hujjata fihi, kile ambacho kimo katika habari ni ndoto ya usingizini, hakina hujja ndani yake. Alafu huyo aliyeota nani? Kwa sababu mmoja katika jamaa zake Abu Lahab kaota nani? Anasema walaalla alladhi raaha lam yakun idhaka aslama ba'du, na huenda huyo ambaye ameiota hiyo ndoto hakuwa amesilimu kwa wakati huo bado. Au wewe mjua ni nani? Tutambie labda huyo alikuwa ni bwana fulani Ibn Kinana Ibn Khuzaima. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.